Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya msiba wa Dida ilikuwa ni siku ya tarehe 5 baada ya kifo chake kutokea mnamo tarehe 4 majira ya jioni akiwa hospitali za Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa akiendelea kupata matibabu, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo akafariki. Hapa tunamzungumzia Dida Shaibu, mwanahabari maarufu kabisa, mtangazaji wa redio ya WCB Wasafi FM, na of course alikuwa katika kipindi cha Mashamshamu ambaye ndo alikuwa chachu ya kipindi hicho, na pia vile vile tunafahamu mchango wake katika tasnia ya habari kwa upande wa kupromoti zaidi, kuinua mziki wa taarabu hapa Tanzania. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa wanahabari, pigo kubwa kwa wasanii wa taarabu na pigo kubwa kwa tasnia ya burudani kwa ujumla Tanzania nzima. Sasa siku ya msiba wake bwana, ni kwamba ratiba zilikuwa zimeingiliana. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu hilo kwamba siku ya msiba wa Dida bwana, mambo yalikuwa ni mengi, mambo yalikuwa yameingiliana kweli kweli, kutokana na kwamba Diamond alikuwa yuko Zimbabwe kwa ajili ya show. Kwa hiyo alikuwa huko Zimbabwe, alishindwa kuhudhuria msiba wa Dida. Lakini pia vile vile ukiachana Diamond, tunakumbuka pia kwamba timu kubwa sana ya wasanii wa WCB pia hawakupata hiyo fursa ya kuhudhuria msiba wa Dida kwa sababu alizikwa mnamo tarehe 5 majira ya saa 10 katika makaburi ya Kisutu, na wasanii wa WCB walikuwa wapo Sumbawanga. Nadhani utakuwa unakumbuka hilo kwamba wasanii wa WCB wengi walikuwepo Sumbawanga, na sio tu wasanii wa WCB, pamoja na wasanii wengine kwa ajili ya tamasha la Wasafi Festival huko. Kwa hiyo walikuwepo Sumbawanga. Kwa hiyo walishindwa pia kuhudhuria mazishi ya Dida kutokana na kwamba walikuwa mbali, muda ulikuwa umewatupa mkono, hawakuwa na nafasi nzuri ya kuhudhuria mazishi hayo, kwa sababu ukisema kwamba wapande ndege lazima ukate ticket, lazima ubook ticket. Lakini pia ukisema kwamba upande basi unachelewa, kwa sababu alikuwa anazikwa saa 10. Umeona bwana. Kwa hiyo ilikuwa kidogo iliwawia ugumu. Kwa hivyo basi wakaamua wafanye dua wakiwa kule kule Sumbawanga. Kwa hiyo wasanii ambao walikuwepo wanajiandaa kwa ajili ya tamasha la Wasafi Festival huko Sumbawanga, ilibidi wafanye dua maalum kwa ajili ya kumwombea Dida. Na moja kati ya watu ambao waliguswa sana, ukiachana na Diamond ambaye alikuwa Zimbabwe, ZUCHU pia ni miongoni mwa watu ambao waliguswa sana na msiba wa Dida, na kulikuwepo mpaka kuna picha nyingi tu zilikuwa zinamuonyesha ZUCHU akiwa pia amejumuika na Waislamu wengine pamoja na watu ambao walikuwa wamethamini mchango wa Dida katika tasnia ya habari kwa ujumla na entertainment industry kwa ujumla hapa Bongo. Walijitokeza kujiunga pamoja na kina ZUCHU pamoja na wasanii wengine kwa ajili ya kumwombea dua maalum. Kwa hapa kulikuwa kuna page ikaja kuripoti na kuposti picha hizo, ikiwa na page zao pia za Wasafi waliposti, wakaelezea kwamba mwanamuziki ZUCHU alikuwa akionekana Sumbawanga akiwa ameungana na wasanii wote wa Wasafi Festival pamoja na Shehe kufanya dua maalum ya kumwombea aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM Khadija Shaibu almaarufu kama Dida aliyefariki siku ya Oktoba 4 mwaka huu 2024. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwa sababu alishindwa kutokea kwenye msiba. Lakini baada ya hapo pia tukakutana na interview ambayo ilikuwa inamuonyesha pia mama mzazi wa ZUCHU akiwa anaelezea jinsi ambavyo tunamzungumzia Khadija Kopa sasa. Alielezea pia jinsi ambavyo msiba wa Dida ulivyomgusa, ukizingatia kwamba Dida alikuwa na mchango mkubwa sana, alikuwa na ukaribu, aliishi na watu vizuri, alikuwa mcheshi, alikuwa anacheka na kila mtu. Sikumbuki kama kuna mtu alikuwa ananongwa na Dida, sidhani. Umeona eh? Lakini obviously ni kwamba kila mtu alikuwa anapenda sana Dida anachokifanya, kutokana na kwamba the way ambavyo alivyokuwa na, unajua kila mtu ana vitu vyake unique. So Dida naye pia alikuwa na vitu vingi sana unique katika kazi yake ya utangazaji. So hilo pia Khadija Kopa amelizungumzia na akaweka wazi kwamba mtu ambaye alimpatia taarifa kuhusiana na msiba wa Dida alikuwa ni ZUCHU mwanae. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo inaonyesha pia jinsi gani ambavyo ZUCHU atakuwa ameguswa kiasi gani na msiba wa Dida Khadija Shaibu. Umeona? Lakini ukiachana na hilo sasa ni kwamba baada tu ya show ni kwamba moja kwa moja ZUCHU ameposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba amerudi Dar es Salaam haraka iwezekanavyo, japokuwa amechelewa mazishi, ilishindikana yeye kuwasili Dar es Salaam mapema kwa ajili ya mazishi, lakini at the end of the day ni kwamba amepata nafasi ya kurudi haraka iwezekanavyo kwa ajili ya hitima ya Dida. Kwa hiyo ZUCHU alivyotoka Sumbawanga moja kwa moja amenyoosha kwenye hitma ya Dida nyumbani kwake huko ambapo ndipo hitma inapofanyika. Kwa hiyo ZUCHU bwana ameonekana pia siku ya leo akiwa msibani kwa Dida na ameposti video. Kuna video sasa hivi zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha ZUCHU akiwa msibani kwa Dida.
Umeona bwana, kwa hapa kuna page hapa imekuja imeripoti kuhusiana na hiyo habari, wameandika kwamba bwana, kutoka kwenye show ya Sumbawanga moja kwa moja ZUCHU amenyoosha nyumbani kwenye msiba wa DIDA, nyumbani kwenye msiba wa DIDA. Kwa hiyo alivyotoka tu kwenye show ya Sumbawanga, ZUCHU kanyoosha moja kwa moja msibani. Umeona, of course ameshazikwa, lakini bado kuna matanga na nini na hitma na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ZUCHU pia imebidi ajiunge nao. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii imegusa watu wengi sana. Kwa mfano comment zimekuwa positive sana kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Promotiva ameandika kwamba bwana, jamani, hii ndiyo namba mtu inabidi aende msibani, sio wengine. Jana mmeenda kwa wingi, yani ZUCHU ameshika sana dini nyie. Wengine sasa naona wameuchuna. Huyu amefurahishwa kwamba kuona ZUCHU anaonekana ameshika dini, maana ametoka amesafiri kwenye ndege, amejistiri, amefunga hijabu mpaka msibani moja kwa moja. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kaja leo, jana hakuwepo, maskini amejitahidi. Lakini kwa mtu anasema ZUCHU amejistiri bwana, na akijistiri huaga anapendeza mashallah. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine, kuna mtu hapa amekuja ameuliza bwana, hiyo show ya Sumbawanga ilikuwa lini? Kuna mtu ameuliza hivyo. Naona issue ya show ya Sumbawanga imemezwa na hili tukio la msiba wa DIDA. Umeona tukio la msiba wa DIDA limekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba hakuna mtu amezungumzia sana kuhusiana na show ya Wasafi huko Sumbawanga. Okay, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, siamini mpaka sasa hivi kama DIDA ni marehemu. Kwa mtu mwingine hapa amecomment anaitwa Asfar TZ underscore amesema kwamba mashallah, ZUCHU hii ndiyo namna ya kuvaa tukienda mazikoni. Safi sana Zuhura, rest in peace DIDA. Umeona watu wamependezwa na the way ambavyo ZUCHU alivyokuwa amevaa kama unavyoona kwenye video. Kwa mtu mwingine bwana, yani kifo kwa kweli ni mawaidha. Ona jinsi kimefanya dada Zuhura leo hii amevaa kwa kujistiri jamani. Allah amguse na Zuhura basi awe kama Snura. Allahumma amin. ZUCHU nimekuona, naona potential kwa kweli. Kuna mtu amependezwa the way ambavyo ZUCHU alivyovaa tofauti na siku nyingine anavyovaga akiwa kama msanii. Ni kwamba kifo kimekuwa ni mawaidha kwake na kimemfanya avae vizuri kwa kujistiri kama binti wa Kiislamu. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli nimependa sana, safi sana, huyu binti amekuwa mfano mzuri wa kuiga na stara imempendeza mashallah. Kwa mtu sababu bwana, kiukweli ZUCHU ana adabu na ana damu ya nguo, amependeza huyu binti. Kwa mtu hapa anasema ZUCHU mashallah. Kwa mtu anasema kwamba bwana da, bwana mimi nimemkubali sana, lakini nimekubali sana alichokifanya ZUCHU, lakini msiba wa DIDA umenigusa mno. So hizo ni comment positive nyingi ambazo zimejitokeza kutokana na kitendo ambacho amekifanya ZUCHU kwamba ametoka Sumbawanga straight moja kwa moja moja kwa moja msibani kwa DIDA. Umeona? Na ametoka Sumbawanga akiwa amejistiri moja kwa moja, yani hakuna kupita popote, amenyoosha kwenye mazishi ya DIDA, kwenye msiba wa DIDA, kwa sababu mazishi yalisha happen siku ya tarehe 5. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.